Mimi naitwa Mbaruku Saleh, kwa cheo mimi ni mhifadhi wa mambo ya kale na ndio msimamizi mkuu wa hichi kituo cha kihistoria ambacho kwa maarufu tunakiita kituo cha mambo cha kale cha Dr. David Livingstone. Lakini historia wa hichi kituo ni kwa sababu ya uwepo wa hili jengo la kale. Historia ya hili eneo kwanza, ya hili jengo ilitokana na historia ya biashara ya utumwa. Kwa hiyo hili jengo lilijengwa kama ghala la kuhifadhia watumwa na mmojawapo wa Waarabu wengi ambao walikuwa wanaishi hapa Tabora. Lakini Waarabu ambaye alijenga hili jengo, yeye kwa jina alikuwa anaitwa Saidi Salumu Muhammad. Lakini kwa wenyeji hapa Tabora walikuwa wanamuita kwa jina la Moyomba Zelele, wakimaanisha kwamba ni msema kutwa. Yeye huyu Mwarabu kama Waarabu wengine ambao walikuwa wanaishi hapa Tabora, walikuwa wanakusanya watumwa kutoka maeneo mbalimbali ya kanda magharibi pamoja na kanda ya ziwa pamoja na nchi jirani kama Rwanda, Burundi, Kongo, Zambia huko, ambapo Tabora kihistoria miaka hiyo ilikuwa ni kama kituo tu cha kukusanyia watumwa. Kwa hiyo watumwa wote kutoka maeneo ya kanda za huku, kanda za magharibi na pamoja na kanda ya ziwa, walikuwa wanakusanywa hapa Tabora. Na wakishakusanywa kwa idadi ya kutosha, baadaye ndio walikuwa wanasafirishwa kutoka hapa Tabora kupelekwa Bagamoyo kwa takribani siku 45. Wakishafika pale Bagamoyo, baadaye misafara ya watumwa ilikuwa inaendelea kwa kupakizwa kwenye majahazi na walikuwa wanapelekwa Zanzibar, ambako kihistoria Zanzibar ndio palikuwa pana soko kuu la kuuza watumwa.
ST Bongo, nyumbani kwanza.